Uhali gani mtazamaji wa Bongo 5 TV, kama kawaida tuletea matukio mbalimbali ya burudani na sanaa, na leo tupo Mkuranga, mkoa wa Pwani, na taarifa ambayo si nzuri iliyotufikia toka asubuhi ni kifo cha msanii mkongwe wa filamu Mohamed Fungafunga, marehemu Mzee Jengua, ambacho kimetokea asubuhi, na mengi umeyasikia mtandaoni kuhusiana na msiba huu. Huyu ni mkongwe na mbobezi kwenye tasnia za filamu, umeshaona filamu zake nyingi sana, lakini leo asubuhi halitutoka na Bongo 5 tukafunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka Mkuranga, sehemu moja inaitwa Miale, ili tujue taarifa hizi kiundani na tukuletee ratiba zote kuhusiana na msiba huu. Jina langu ni Yasini Ngitu, nyuma ya kamera naye Belege. Ungana nami mwanzo mwisho, tuzungumze kuhusiana na msiba, tumsindikize ndugu yetu mpendwa Mzee Jengua ambaye amefanya kazi kubwa kwenye tasnia ya filamu. Hapa ninaye mtoto wa marehemu, mtoto wa nne wa marehemu, na tutazungumza naye. Poleni sana kwa msiba.
Tumeshapoa.
Poleni, unaitwa nani?
Naitwa Mwajabu Muhammad Fungafunga au unaweza ukaniita Sijali Jengua.
Okay. Okay, taarifa zikoje za msiba mpaka sasa hivi?
Taarifa za msiba ni kwamba watazika kesho saa 4 asubuhi makaburi ya Mburahati, lakini kila kitu kitafanyika hapa.
Okay, hapa nyumbani.
Hapa Mkuranga.
Okay. Kwa mzee alikuwa anaishi hapa ama ilikuwaje?
Mzee alifika hapa baada ya kuanguka Lindi siku ya Jumapili. Kwa siku ya Jumatatu wakaniletea hapa. Aliniletea mzee, sijamfahamu anaitwa ni nani yule, lakini alikuwa ni msanii mwenzie na yeye. Ehe, kwa alivyomleta hapa siku ya Jumatatu ndo tuko naye mpaka leo.
Mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi anafariki dunia.
Okay. Wakati analetwa hapa alikuwa anasumbuliwa na nini?
Kikubwa ni pressure, kwa sababu alipata pressure akaanguka. Kutoka alivyoanguka hajapata tena fahamu ya aina yote mpaka anafariki dunia.
Okay. Kwa hiyo alipoletwa hapa alikuwa hana fahamu yoyote ama ilikuwa?
Hana fahamu mpaka anafariki.
Okay. Okay, na hamkwenda hospitali labda kujua nini kilikuwa kinamsumbua?
Tumeenda hospitali, kwa kifupi tumemwita daktari hapa, akamwangalia, akambeba, akaenda naye hospitali, akafanyiwa check up, akaonekana kwamba hana tatizo lolote zaidi ni sukari tu imepanda na pressure, maana pressure ilikuwa 240. Baada ya hapo, baada ya siku tatu tukampima ikafika pressure 200. Juzi tukaenda naye hospitali ambayo ilikuwa ni siku ya Jumaa ngapi, ni juzi. Ikaonekana kwamba pressure 160 ila sukari ndio ipo juu. Kwa tukawa tunaendelea na huduma kama hizo. Lakini Mwenyezi Mungu ndo kapenda.
Okay. Na mara ya mwisho kuzungumza naye ulizungumza naye lini?
Kwa kweli toka amefika hapa hajawa na kauli ya kuzungumza mpaka anafariki.
Okay. Okay. Na mpaka sasa hivi unasema ratiba ndo hizo za mazishi, kwa kuna wasanii wenzake tunajua wako wengi. Ushirikiano wao ukoje na nini kinachoendelea kwa ujumla?
Kwa kweli toka ameanza kuumwa wengi wamepata taarifa, lakini hatujaona ushirikiano wowote wa wasanii kwa mzee Jengua. Hatujafahamu kwenye msiba, kwa sababu mara nyingi mtu anakimbilia kwenye msiba. Isitoshe amefariki asubuhi, mpaka sasa hivi hatujapata ushirikiano wowote na wasanii wenzie. Ila wenyewe tumeuguza wenyewe kama watoto. Amefariki baba yetu, tunashukuru amefariki akiwa mikononi mwa watoto wake. Hao wengine ni mambo ya duniani tu.
Okay. Okay. Yeye Mzee Jengua alikuwa anaishi wapi?
Yeye mwenyewe alikuwa anaishi Mabibo.
Ah, Mabibo.
Hapa alikuja kwa sababu ya mimi mtoto wake wa kike ambaye ndo nakaa hapa. Nikamuomba afike hapa kwa sababu alikotokea ni mbali Lindi na hali yake ilikuwa tofauti. Kwa nikaona kufika mpaka Mabibo ni mbali sana. Bora wamfikishe hapa ambapo ni karibu, tujue na huduma zinakuwa rahisi. Basi baada ya kufika hapa ndo Mungu hajapenda akamchukua.
Okay. Okay. Dazakia, poleni sana kwa msiba.
Tumeshapoa.
Poleni sana kwa kweli.
Asante, tumeshapoa.
Okay, labda bila shaka taarifa za msiba hazinaga wenyewe useme kwamba nimezizoea. Kila taarifa ya msiba ni taarifa mbaya ambayo ni taarifa haivumiliki. Labda wewe tunajua umepokea vibaya. Mara ya mwisho kuzungumza na Mzee Jengua ilikuwa lini?
Mara mwisho kuzungumza naye ilikuwa Jumapili. Naongea naye alikuwa Lindi kwenye mambo ya kazi zake hizi.
Na alikwambia nini au mlizungumza nini?
Tulizungumza tu masuala ya kifamilia, lakini alikuwa mzima wa afya, haumwi wala nini. Yeah.
Na alikwambia nini labda?
Tulikuwa na matatizo fulani alitokea kwa upande wangu, kwa hiyo kuna vitu alikuwa ananisihi.
Okay.
Na hiyo Jumapili tunasikia ndio siku ambayo alianguka mpaka akatokea hayo ya kutokea, akaletwa hapa. Na labda kulikuwa kuna historia background, labda alikuwa anaumwa ama alikuwa labda ni mtu ambaye labda alikuwa na matatizo ya pressure na nini.
Baba yetu ugonjwa wake mkubwa ni presha pamoja na sukari, lakini hana ugonjwa mwingine. Yani huo ndio ulikuwa unamsumbua sana, ili swala la presha. Presha yake ilikuwa inapanda inafika hadi 200 na.
Poleni sana kwa msiba.
Asante, tumesha.
Hapa pia naye mdogo wa marehemu unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdalla Omari Mangosongo.
Abdalla?
Omari Mangosongo.
Okay, ni nani wewe?
Mimi ni kama mdogo wa marehemu, huyu ni kaka yangu.
Taarifa za msiba zimekuja hivyo, tunajua hakuugua muda mrefu sana, lazima zitengeneze taharuki. Labda nyinyi mnajua nini kuhusiana na marehemu kabla hajafariki, labda ilikuwa kuna nini?
Sinajua mipango ya Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu msiba unapotokea taharuki zinakuwepo, lakini yote sisi tunamwachia Mwenyezi Mungu, ndio anaopanga hilo. Hatuna kufikiria hili wala lile, tunajua mipango ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kapenda, sisi tumempenda, lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi. Kwa hiyo hatuna taharuki yoyote au kuhisi kitu hiki na hiki, hatuna. Sisi tunajua mipango ya Mwenyezi Mungu tu.
Na wakati kabla ya Jumapili tunasikia alikuwa anarejea Dar es Salaam kutokea Lindi. Maana Lindi si ndo alianguka kule. Mliwahi kuzungumza hapa katikati?
Mimi nilipopata hizo taarifa baada ya kupigwa simu na wanangu, baba bana ameanguka. Kwa hiyo mimi asubuhi sana nikawa baada ya kumleta hapa nikafika. Baada ya kufika nikatizama ile hali. Kwa hiyo lakini kutokana na ile hali niliyoiona, na kwa kusema bahati mbaya sikuwahi kuzungumza naye kutokana na hali iliyokuwepo, sababu alishindwa kuongea na mimi, kwa sababu kila nikimtizama nikijaribu kumwita ilikuwa sauti haitoki, natoka lakini kwa mbali, kumsikiza kwa mbali sana. Kwa hiyo mimi nikamwacha kwanza, nikamwambia mwacheni apumzike kwanza.
Na kuna taarifa zinasema kwamba alipata kiharusi. Hizi zikoje?
Hizi taarifa bwana mimi sinazo. Naona mimi ninachojua yeye alianguka, umeona baada alivyoanguka. Taarifa zingine za kusema eti huyu kapata kiharusi, hizi taarifa mimi sinazo kwa kweli. Mimi sinazo, sina uhakika, sithibitishi hilo jambo wakati mimi sinazo.
Okay, tunasikia hapa msiba utakuwepo hapa, dua zitasomewa hapa, ataenda kuzikwa wapi?
Ndio. Sawa. Mburahati.
Mburahati. Ratiba zikoje kuanzia leo hii mpaka kesho saa 4 mwili unachukuliwa?
Hapa tunakusanya kama hapa.